Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne.
Kwanza kwa kipekee lazima nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipa kibali mpaka sasa hivi, lakini kwa kipekee zaidi lazima tumpe heshima yake na credit rais wa mpira wa nchi hii Wallace Karia. Kaupiga mwingi mno. Nikwambia Wallace Karia kaja na formula mpya inaitwa magazi juto. Nyie waandishi aliwabana. Unajua magazi juto sisi walimu eh? Mabano, gawanya, zidisha, jumlisha, toa, si ndio? Kwa Kiingereza inaitwa BODMAS, sawa? Alifanya mabano, wachezaji wa timu ya taifa akawa mwafungia. Hakuwapa nyie nafasi kuwajua. Na hiyo tukasema hiyo ni mbinu za kivita duniani. Hawa wachezaji hao wangekuwa wametajwa live mara ya kwanza, hawa Niger wangeanza kusoma mifumo, wangeanza kumsoma mchezaji mmoja mmoja. Lakini bahati mbaya tukasema nyinyi waandishi, kaeni pembeni, hii ni jambo la kitaifa. Tuacheni kocha, tumwacheni Rais Karia afanye kazi yake. Baada ya Karia kufanya kazi kubwa sana leo, tumepata ushindi. Lakini kwa kipekee nikwambia leo ndugu yangu Derrick, tutakuja kuna mechi hii. Tukishinda tukimkanda huyu hapa Niger. Na tuliwaita waje, Watanzania wamekuja kwa jumla yao. Tumemkanda Niger. Tushafikisha pointi 7. Sasa hivi maana yake tunaombea ambao sasa tunaombea Algeria kule Kameruni akimkanda Uganda. Sio umeelewa? Hawa wakitoa sare, sisi tunaenda wapi? Tunaenda Algeria. Na kwa kipekee nikwambia hivi, hakuna rais ambaye anapenda mpira duniani kwa sasa kama Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Kama ameweza kutoa hamasa katika magoli katika timu za Simba na Yanga, kama mama ameweza kutoa basi tumeenda sisi Afrika Kusini, kama mama ameweza kutoa ndege tumeenda Algeria. Hii national team maana yake ndio timu yake ya taifa. Kwa nimesema mama leo ikimpendeza leo nakwambia, fuatilieni habari za Ikulu. Mama anaweza akatoa madege yake 5 au 7. Akachukua wachezaji, waandishi pamoja na sisi mashabiki tukaenda Algeria. Kule Algeria maana yake ni pagumu, lakini natakajika kama mtu kama Mzalamu, kama mwalimu, kama Gisimba, kama Kemzwanda, twende kule tukawachagize. Yaani sisi kodi za Algeria tunazo sisi. Ndio maana tukasema hivi, mama mimi namfahamu mimi. Jambo hili la kitaifa ni lazima twende ndege. Na shatoa ndege maana yake tufanye, tunaenda AFCON. Tulisema hii ni zamu yetu mwaka huu. Yanga imefanya vizuri, Simba nayo imefanya vizuri, national team maana yake ni zamu yake mwaka huu, maana yake kufanya vizuri katika mashindano ya AFCON. Tunahitaji AFCON ili Wallace Karia apate faraja moyo wake, awe katika kilele cha furaha, akiona Yanga imefanya vizuri, Simba imefanya vizuri, timu ya taifa imefanya vizuri, yeye anapata furaha. Na sisi tunasema katika uongozi wake maana yake ndio mapiga mwingi mno. Kwa hatumdai rais wa TFF, hatumdai rais wa nchi, lakini tunabaki kitu kimoja. Tuombee mechi ambayo imeanza saa 12 mpaka saa 2 kati ya Uganda na Algeria. Mimi nakuhakikishia Uganda leo anakandwa kwa sababu Mwarabu mimi namjua. Yaani Mwarabu anapenda sifa kama Mzalamu na ngoma. Yaani leo lazima mkande. Akishamkanda yule mzee baba, sio umeelewa? Akishamkanda tunakaa kama taifa hapa. Tunaenda kumwambia mama kwa umoja wetu, brother, huyu ni rais wa la group la Yanga, tunaita la Yanga tena. Tunaita Tanzania Influencer, si ndio? Au Taifa Stars Influencer. Huyu ndo rais, mimi ndo waziri mkuu. Kwa hii jambo la kitaifa. Yaani baada ya kutoka hapa kesho siku ya Jumatatu, si ndio? Tutaenda kwa Dr. Mama Samia Suluhu Hassan. Tunaenda kuomba kwa niaba ya nchi. Mama, toa ndege kwa ajili ya Taifa Stars. Hata mimi nisipoenda akienda mtu mwingine yeyote. Lakini ndege imetolewa hajatolewa. Si ndio? Tunataka AFCON, hatutaki AFCON. Wale watoto wamefanya kazi kubwa sana wale ball boys wamefanya kazi kubwa mno. Nyewe waandishi mnatakiwa sasa kila mmoja mmoja mtafute mwandishi. Wale mchezaji ambao wale ball boys mtafute, sitapa zawadi. Ile kazi inatakiwa, hiyo ndio inaitwa kazi ya kizalendo. Yaani ukiona kabisa timu inashambuliwa, alafu wale wauni wanakuja mwanzo mwisho, chukua mipira, jaza mipira. Hiyo tulifanywa Algeria kuda dada yake. Si umeelewa?
Wale wamefundishwa kwa akili yao.
Wale ndio uzalendo, ina zile mbegu ambazo tunaanza kupandiki. Sasa hivi hatuna ile mambo ya ovyo ovyo. Eti mgeni amekuja, eti mpira wewe. Wale watoto. Yaani wale watoto mimi nakwambia nitafutie wale watoto. Sio wako 10. Kila mmoja nitampa 10,000 wale mzee baba. Kila mmoja 10,000 wamefanya kazi ya kizalendo. Kama sisi mashabiki tumeanza kuvua vyovyote vya ushabiki vya Yanga na Simba. Tuko mbele katika national team. Wale watoto wameonyesha kwa matendo. Yaani sio kwa maneno, kwa matendo. Wameona na timu inashambuliwa, wakachukua mpira wakaweka uwanjani.
Hiyo ndio inavyotakiwa, ndio kokote. Zile ndio fitna za Afrika na ule ndio mpira wa Afrika nataka vile. Zamu yetu AFCON. Yaani mtake msita, waambie wachambuzi wenu hao. Walikuwa pia kelele sio kikosi, ile ndio national team. Yoyote ambaye anaitwa manake ni Mtanzania na ana nafasi kufanya kazi kubwa. Wamefanya kazi kubwa sana vijana wa leo. Wamepiga pira mno, pira anasa, pira starehe ndio lile pale.
Mwalimu, kabla hujaondoka bwana, tumemshuhudia leo hii mtoto mdogo kinda kidogo, lakini amepewa namba kubwa sana ile. Hem, tuambie.
Anaitwa Morris eh? Kaka, kama bahati mbaya kama unafahamu enzi zile zamani za miaka ya giza ile. Ukisikia LB Jones Lonyamila miaka ile, miaka 98, Mzalamu akaja zaliwa miaka ile, au Mzalamu amekuja kumfaidi labda kina Miquissone, ile ndio type yake ile ndio type yake. Umeelewa sio? Kaka, yule ni mchezaji brother. Ile ni dhahabu ambayo imeingia matope, sasa inasafishwa. Kwa maana yake kwa anacheza kule lakini hakupata nafasi ya national team. Sasa hivi ameongeza profile, amecheza national team. Yule ni mchezaji. Yaani sisi ambao tunafahamu mpira, yule ni mchezaji. Mimi ukiniambia katika wachezaji wote ambao nimemuona talent ambao kama taifa tunaweza tujivunie ni yule Morris, mchezaji kweli. Yaani namba 6 ni alalia yule mwingine aombe Mungu tu.
Kijana akirudi kwenye kikosi cha taifa atamweka yule.
Kaka atamweka nani basi? Kaka, yule ana shida blaza. Yaani yule kwa taratibu za kawaida yule. Inawezekana hajazaliwa hii sayari ya tatu ya dunia. Yule amezaliwa katika Pluto. Yaani unamuona kabisa. Yaani yule kina Messi, wa kina Ronaldo ndio type yake ile. Sema tu kwa sababu ni Mtanzania tu. Lakini jinsi anavyocheza ile talented. Vile anachukua mpira, unajua kabisa hii ni dhahabu. Kwa sababu tu anacheza Tanzania. Hakika nakwambia, yule angekuwa Argentina, wangekuwa na mwimba kama Messi kwa sababu ana kila kitu ambacho wachezaji ambao wanatakiwa ambao tumemgua kushoto. Dogo fundi sana mzee baba.
Hem, tumalize na hili, waambie labda mashabiki ambao wamekata tamaa tayari kwenye kikosi cha timu ya taifa.
Kwanza kukata tamaa ni dhambi, kama dhambi ya kuzini, kama dhambi ya kuua. Yaani kukata tamaa katika maisha ni dhambi. Tuliwaambia hii ni mechi kwa mashabiki. Ndio maana tukaita pale Gwambina mje hapa, hii ni mechi ya kimashabiki. Hata mechi ya Algeria ni mechi ya mashabiki, hatutaki wachambuzi, hatutaki nani. Kwa sababu nyinyi wachambuzi na uandishi ndio mnakatisha tamaa wa Tanzania. Kipindi nasema hii timu ni nzuri, nyinyi mko mnakaa pembe. Hii ni mechi ya mashabiki. Tumeshinda mashabiki na mechi ya Algeria tutaenda mashabiki, tutaenda kushinda. Wale ambao wanakata tamaa, hakuna kukatia tamaa timu yako ya taifa. Yaani kama nchi zingine mimi nakwambia hivi, unakata tamaa katika taifa lako kama timu ya taifa, au unakata tamaa kama uongozi wa nchi yako. Sehemu nyingine kama mhujumu uchumi, kama sehemu nyingine unachukuliwa, unashughulikiwa au unanyongwa kwa sababu ni uzalendo wa kwanza kushabikia kitu chako cha taifa. Hii timu ya taifa blaza, imebeba beji brother, ya beji si ndio? Ya taifa ya nchi yako iko hapa. Si umeelewa? Yaani ile haina tofauti kama unavyomuona rais, haina tofauti kama unavyoona bendera ya nchi, haina tofauti brother, si umeelewa? Kama fedha ya nchi yako. Ndio timu ya taifa. Yaani huo ndio uzalendo wa kwa mtu anayekatia tamaa timu ya taifa. Huyo manake ni msaliti kama wasaliti wengine. Timu ya taifa kwanza, mambo mengine baadaye.
Shukrani sana mwalimu.
Karibu tena.
Asante.
Mzalamu.
Ehe, ehe, ehe.
Mzalamu.
Eya, mambo yanasemaje?
Tuambie.
Shwari wazima?
Tuko vizuri.
Mmefurahi?
Tumefurahi. Sasa
Kweli nyewe wazalendo.
Umeiona burudani?
Burudani nimeiona. Burudani watu wasidhani ilikuwa rahisi. Nilikwambieni juzi tulivyokutana, hii mechi itakuwa ngumu mno, lakini inachotakiwa mashabiki tujitokeze kwa wingi. Niwashukuru wale waliojitokeza, lakini pia niwashukuru hata wasiojitokeza. Nadhani dua zao huko huko walipokuwa nyumbani zimesaidia. Kwa hiyo hapa sasa niwaite mashabiki wanapoona jambo la timu ya taifa basi tujumuike pamoja. Tumewanyima furaha wachezaji kwa sababu wanategemeaga kwa Mkapa uwanja unajaa. Kwa hiyo tumekuwa kama Watanzania tumepungua hapa Dar es Salaam. Kwa hiyo hicho tukiache, lakini tumeona ball. Wachezaji wetu wamejituma, lakini watu wanaweza kuona kwamba mpira sio mzuri. Leo ulikuwa mpira ni wa kimbinu. Tulikuwa watu wanakaba, umeona, kuhakikisha tusifungwe, lakini tunashambulia kwa kustukiza. Huo ndo ulikuwa mpira. Umemuona leo Luis Miquissone mpya wa Tanzania, mguu wa dhahabu, mguu wa kushoto unafanya kazi kubwa, anatani kila wakati, anaweza kufanya, ana spidi, mbio. Sasa wale ndo Watanzania waliokuwa huko ughaibuni, ambayo siku zote tunasema tunawekeza kule. Kwa hiyo tunavyokwenda hivi hivi hatuwezi kuiacha hii Tanzania, kwa sababu kuna wengine bado wapo huko wanafanya kazi. Mpira sasa hivi unajua mpira wa vijana umekuwa sasa hivi, ndio maana unaona watu wamewekeza kwenye Vijana ila hali sasa wakienda nje wakirudi hapa wanaweza kuisaidia timu ya taifa ya Tanzania. Kwa kweli leo nimefurahi tulichokuwa tunakitaka hiki. Nilisema ushindi wetu wa leo tutakaopata ni sawa na 80% kwa sababu tutakuwa na pointi 7. Kwa hiyo dua zetu sasa hivi muda huu Algeria anacheza kule na Uganda, lakini wanacheza nchi ya Morocco, nchi ya Kameruni. Kwa hiyo na hakika kabisa wana advantage kubwa kama watacheza mpira mzuri wa kuwafunga wale, na tunaomba dua wawafunge. Wakishawafunga tu, kwa sababu huyu alikuwa anataka apate nafasi.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.